Ndio yule niliyokuambia ba.
Huyu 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 mwanamume gani huyu?
Ndio.
Umempendea nini kwanza huyu?
Mimi ndo nishampenda.
Eh?
Ndo nishampenda.
Bas, nimekwisha.
Yaani hivi kwa kweli, yani wewe unakaa mimi anite huyu mko kweli? Eh? Hivi una akili timamu kweli wewe? Unachukuliaje mimi?
Baba, mimi ndo
Wewe unanitia aibu mimi wewe. Mimi kama baba yako simtaki huyu mwanaume.
Utanitaka.
Wewe unajibu mimi hivyo? Unajiamini nini wewe kunijibu mimi hivyo?
Kwa sababu ya uhandsome wake baba, msamehe tu bure.
Simu yako ile imeharibika.
Ndio.
Ah, shika, nimekuletea nyingine hiyo.
Hapana baba, mpe yeye. Yeye ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Bas.
Wewe kijana, shika.
Ah, bado hatujafikia mwafaka bwana. Unanipa simu yani?
Wewe unataka shilingi ngapi?
Yoyote ile sawa tu.
Nchi yangu. Natoa milioni 200 kwa ajili yake.
Ya milioni 200 hailipi bwana. Fanya milioni 500 kidogo. Na wale pale dada zangu hao ambao ni wifi zake watarajiwa na huyu, uwape milioni 50 50 kwa ajili ya kufungua genge. La sivyo mmenikosa.
Goodbye.
Baba, mpe tu.
Sawa, twende ukachukue.
Eh?
Shika simu, twende ukachukue.
Sasa simu hela tunaenda kuchukua.
Ndio nyumbani, twende ukachukue.
Ah, sawa. Ila hela ipo keshi. Yeah! Mwizi!
Mwizi! Wewe mpumbavu nini? Hebu chukua mfuko upelekee mafundi kule Mwembe Yanga.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Mfuko gani?
Ule pale.
Ah, kama ule wa kusikimia si upo bwana kule.
Wewe una uhakika kule kuna white scheme uloputi hapo?
Nimeusoma kabisa kule maandiko white scheme wall put ndio, si kama huu wa Magic Builders bwana, mimi naujua.
Steven, mimi sipendi mambo ya kipuuzi. Wewe unajua umuhimu wake ule? Ule unalinda ukuta dhidi ya fungus.
Sasa nani ambaye hajui? Si unaniambia kitu ambacho inuka, acha sasa ndo unanipiga.
Ah, nenda bwana.
Hii dunia mimi bwana. Ah.
Asante. Haya.
Machambuzo vipi?
Salama.
Eh?
Salama.
Kuna usalama hapa? Mimi mbona naona sio salama hapa, ni Magomeni Mwembe Chai, sio usalama hapa. Au Magomeni Kagera. Au twende Argentina, au tukete huko na Mabibo.
Salama. Salama baba Chambuso.
Sasa hiyo nini?
Dawa.
Kwani mbona umetoka nyumbani hujaniambia?
Nilikuwa
Umeniacha mimi pale naangalia TV, umesema unakuja mara moja. Na kuchungulia na kuangalia na kutraki na kuona umeingia famasi.
sasa nimekuja kuchukua dawa.
Hebu unaweka mfukoni nini? Hebu.
Nimekuja kuchukua dawa baba Chambuso.
Hebu wewe nitakukata kichwa hapa mbele za watu.
Nimekuja kuchukua dawa.
Hebu dawa gani unaumwa nini? Hebu. Sipitu hizi. Mama Chambuso, mke wa mtu unameza pitu.
Tumbo linanisumbua.
Eh. Kwa tumbo likikuuma kama vidonda vya tumbo ungemeza plasta, sio? Unameza pitu, mke wa mtu. Umeolewa kwa ndoa, umeenda unyago, umefanywa kitchen party. Hivi kweli? Hivi angalia mtu akikuangalia na tabia zako. Watu wanasema mimi nakuonea, lakini wewe ni shankupe. Unamjua shankupe? Shankupe ni mwenye kwenye grupu ana mishangazi. Ndio shankupe. Ana mishangingi, kungwi. Kwa kifupi, na makungwi wote wameachika kwa sababu ya tabia zao. Kungwi afundishiki. Unanunua pitu mke wa mtu. Haya, kuna nani nyuma yako?
Hakuna.
Niliambiwa mimi kuna kigogo serikalini anapiga. Anapiga, anatembeza, unachezea na mnakiwesha, afu waniu. Nimeambiwa.
Hizi mimi
Wewe mke wa mtu, pitu za nini?
baba Chambuso dukani kwa watu huku famasi ya watu.
Toka nje tena. Na mheshimu na mheshimu sana huyo aliyekuwa pia njoo.
Mbona unamfanyia Baba Chambuso jamani.
Pitu za nini?
Huwaga tumbo
Hebu niambie tu pitu za nini mke wa mtu?
mimi huwaga zinanisaidia tumbo nikikaribia kunani kuingia kwenye siku ndo maana na nani
Tumbo gani? Tumbo sawa, tumbo sawa. Pitu ni zinazuia mimba, usinifanye mimi mjinga. Hizi ni vidonge vya kuzuia mimba au vya.
hizi hata ukikaribia kunani ukikaribia siku zako mume wangu, ukikaribia we ingia tu kwenye Google.
Aya, wapi wameandika? Wapi wameandika? Wapi wameandika? Hapa wameandika zinauzwa kwenye duka la dawa baridi, sio duka la dawa moto, duka la dawa baridi. Haya, wapi wameandika?
Basi naomba turudishe basi.
Hebu sikia. Hebu rudishe. Rudishe na kazi nayo nyumbani. Niliambiwa kuna mtu nyuma yako, sasa ndo naamini. Rudisha.
Nione, rudisha huko, naona, rudisha. Rudisha. Yaani leo nakuua leo. Kwa wale watu ambao wanatoka mkoani, ukitoka mkoani unafikiria jiji la Dar kwa ukubwa wake, alafu unafikiria watu wanaoishi Dar es Salaam kwa ukubwa wao pia. Lakini kuna kitu nitaka nikutahadharishe pia. Watu wengi wanaokaa Dar wakienda vijijini au wakienda mikoani, watu wa mikoani wanakuwa na hope kubwa sana na watu. Unamuomba namba, yaani mtu wa Dar namba akunyimi, anakupa vizuri namba. Ukimuuliza unakaa wapi, anakuambia nakaa Kijitonyama, nakaa Mikocheni. Anakutajia zile sehemu ambazo nakaa Oysterbay, Chole Road, nakaa Masaki. Akutajia sehemu ya kipumbavu, nakaa Salasala, nakaa Mbweni. Hakuna mtu anayejishusha akienda mikoani. Sasa atakupa namba vizuri, unaiandika na unaibipu, inaita njoo Dar mtafuti. Umpati. Umpati. Kingine pia unaweza ukaja Dar ukasema mimi nitafanya biashara. Mbona namuona mtu yuko Sinza pale kapaki kwenye duka lake hali anakonda, afu ndani ana simu tatu. Ila anakaa Mbezi. Anakaa Salasala, full furnished nyumba au anakaa kwenye apartment. Ingia naye kwenye biashara. Kakope. Kakope ndio utajua mkopo sio mndoo wala mdebe. Kakope. Hey, yani wewe watu wa Sinza. Watu wa Sinza, yani jamaa ana iPhone 4 au mdada ana iPhone 4, ana iPhone 2, anakaa pazuri, ana gari, mtoto wake anasoma shule nzuri, ana duka linasidilia na chupi. Mwige. Yaani ukimwiga tu tunakuona kwenye taarifa habari. Leo polisi imekamilisha taratibu za kulikamata jambazi sugu au tapeli wa mitandao. Kesi yake haisomwi, ni vithibitisho vyote vimekamilika, anapandishwa kizimbani, anakwenda mahakamani, kutoka mahakamani jela. Usije ukaiga maisha ya mtu bro, ishi maisha yako. Kuna watu tulikuwa tunajua wazima, sasa hivi wameshapindishwa migongo. Kuna watu tulikuwa tunajua mishababi, sasa hivi watoto wa watu. Usiigi, ishi maisha yako. Unaona kwenye mtandao sijui nani kanunua gari la milioni 800 na wewe unajua kabisa ni milioni 70. Kausha, tulia, usimwige mtu. Koma na paso yako, si wote mko barabarani, mnaingia vituo vya mafuta sawa, mnapaki sawa. Tulia, usiige bro. Kuna watu wamepoteza malinda, kuna watu wamepoteza uaminifu wao kwa sababu tu ya kuiga. Usiige. Usituni sisi wajinga tuko miaka yote tuko vile vile, mambo yetu tunafanya underground, ndani kwa ndani. Usiige bro.
Kisikia wema wa Mungu umenizunguka, ndio hivi. Cheki navolinga nazunguka tu na wema wake. Wewe huwezi kunielewa, ni mtu wa shetani, unaloga, mchawi mkubwa wewe. Lakini leo nazungumzia mabinti ambao ni umri wetu, age mate, ambao tunawatongoza wanazidi kutukataa. Niwaambie tu kitu kimoja, watakaoteseka miaka ijayo ni mabinti zenu. Tukubaliani sasa hivi tukiwa na ujana wetu, mkiruhusu huu ujana tuende nao uzeeni, mmekwisha. Tutawatesa, tutawanyoosha. Kwa sababu kipindi hicho wewe haupo tena sokoni miaka 20 ijayo. Mimi nina pesa za kumwaga, alafu binti yako ndo wa moto na mimi nampelekea huo huo nini? Nashukuru sana. Una akili, tukubaliani? Alafu msije mkajichanganya kipindi hicho mkanipa uongozi nikaingia kwenye system, mimi mmeisha. Kwa sababu mimi nawaambia wazi, siwafichi, nitaiba hela. Msije mkasema oh, sijui imekuwa ghafla, naiba hela. Sijui kuna pesa za umma na zila na kijiko, mimi hapa butini. Mimi hapa. Oh, sijui kuna fungu la vijana bilioni 1.3 zitakazowafikia ni hiyo point 3 hiyo, kama Yanga vile. Nyingine naweka kibindoni. Mimi hapa kwa sababu vijana wapo busy sana sasa hivi. Wengine wanatoa dukuduku, wengine wanamsubiri X Factor, wengine wanapigiana simu kwa wanaambiana video call 5000, nikishika kabisa 7000. Wanapata wapi muda wa kufuatilia mafungu? Nitapiga pesa sana. Unajua kwenye mpira kuna ile oya nitangulizie binti yako nitamfanyia hivyo. Naenda ziara Mwanza siku mbili kabla namtanguliza Mwanza, anafikia Nyamagana pale. Mimi.